Kwenye maonyesho nimeona wito wangu wale wote ambao mmeleta maonyesho yenu hapa, tusiwe na tabia ya kuleta hivi vitu kwenye maonyesho tu tukaonyesha ubora wake, na ili mradi mnasema hii ndio uzalishaji wetu, basi mkipata oda hapo hapo mpeleke hiyo oda, msishindwe kuipeleka oda kwa kuwa mlileta jambo zuri kwenye maonyesho. Nimeenda kuona ng'ombe pale, ng'ombe mwenye uzito wa kilo 685 na mwingine 800. Geuka tu nyuma hapo, ng'ombe kilo 20 20. Sasa kumbe tunaweza kumfanya ng'ombe kuwa na kilo 800, iwe kwa kufata mbegu popote inapopatikana, kwa matunzo. Mbona wao wamekula nyasi hizi hizi ambazo sisi tunazo? Kwani tusiwe na ng'ombe mwenye kilo 800? Wafugaji wetu wakawa na ng'ombe wa kilo 800 800 huko. Kwa nini mtu mmoja tu? Na kwa nini aletwe kwenye maonyesho huyo huyo? Asije kuwa tunarudia tendo hili la kuleta ng'ombe nini vitu bora kwenye maonyesho tu, halafu kumbe huko nje hatuna uwezo kuwa na vyo vyo. Tuzalishe vitu kwa wingi, mmoja kati tunavyozalisha tuvilete hapa. Na hapa mnatangaza biashara zenu. Ukipata oda ya aina hiyo ya uzalishaji, uwe na uwezo wa kusupply. Nilimsikia aliyekuwa kamishna magereza, iko klipu yake moja anawasema watu wa magereza, furniture magereza mzuri, lakini ukiambia nataka 4 hamna. Leo nimekuta ng'ombe mzito, nikimwambia lete wawili hawana. Nimepita hapo nimekuta mashine zinasaga nyama, mwambie lete mbili hamna. Hii tabia hii sio tabia endelevu kwa nchi inayotaka maendeleo kama Tanzania. Turudi tufanye kazi. Kama ni uzalishaji tuzalishe zaidi, na uzalishaji uwe endelevu. Kama tunafuga tufuge, tulete wale ambao tunafuga tuonyeshe kwamba tunafuga. Challenge hii tumeipata na wizara zisimamie haya ili hawa wanaoleta maonyesho yao wawe waonyesha endelevu. Vile vile kwa mabenki yetu, nimepita kwenye benki moja wanasema tunakopesha wajasiriamali kuanzia 1,000, milioni, milioni 5, alafu ukienda mikopo haitoki. Mkopeshe. Mimi nimeshasema hapa na rais, makamu wa rais amesema, na rais atakuja kurudia hili kwa sababu Mheshimiwa Rais alipozungumza na mabenki mlikubaliana, nendeni mkakopesha wajasiriamali wetu, kila mmoja aingie kwenye shughuli ya kiuchumi. Ndugu